Ambacho unacho. Utalilia kitu ambacho ulikuwa nacho hauna. Sijui kama kuna mtu unaongea naye. Kitakachokufanya ulie ulikuwa nacho na sasa hauna. Kwa hiyo unalilia ili uweze kukipata. Kuna mtu naongea naye hapa? Ninatangaza kwenye hii Pasaka, kila kilichopotea kwenye maisha yako Bwana akirejeshe katika jina la Yesu aliye hai. Sijui kama kuna watu wananielewa. Marafiki waliopotea Bwana awarejeshe, ndugu waliokukimbia Bwana awarejeshe. Oh, biashara iliyopotea Bwana airejeshe katika jina la Yesu aliye hai. Kama unanielewa, punga mkono namna hii, sema virejeshwe. Namba 2, uwezo wa kuona. Hebu sema uwezo wa kuona. Biblia yangu inaniambia Mariamu alikuwa amekaa karibu na kaburi. Hebu sema karibu na kaburi. Alikuwa akichungulia. Alipochungulia, Biblia inasema aliona nini? Malaika wangapi? Wawili. Alipoona wale malaika, malaika wakaanza kuongea naye. Swali wanalomuuliza, unalilia nini? Majibu anayotoa anasema, wamemchukua Bwana wangu na sijui waliko mweka. Na Biblia inaonyesha baada ya hapo akatokewa na Yesu. Wale malaika hatuwaoni tena wakitokea wale wawili. Aliyetokea mwingine ni nani? Ni Yesu. Na Biblia inaonyesha alipotokea Yesu, Mariamu alipomwona Yesu hakumuona kama Yesu, alimuona kama mtunza bustani. Geukia jirani yako, mwambie alimuona kama mtunza bustani. Alikuwa ni Yesu, lakini alivyokuwa anamuona, alimuona kama mtunza bustani. Tikisa jirani yako, mwambie hujaniona vizuri. Mwambie kwa sababu hiyo unijui vizuri. Mwambie usijisifu unanijua, hunijui. Hujanielewa. Mgeukie jirani yako, mwambie usijisifu unanijua, hujaniona vizuri. Unajua mtu asiyekuona vizuri anaweza kukutafsiri anavyoweza kukutafsiri. Mwingine anaweza akasema kile kimama kilikuwa kinaimbaimba kwaya kile, hujaniona vizuri na kwa sababu hiyo unijui vizuri. Kile kilikuwa kinacheza cheza step, hujaniona vizuri na kwa sababu hiyo hunijui. Tikisa jirani yako, mwambie unijui vizuri wewe. Yule tu anamfahamu yule, anakuja asubuhi, anapiga mipambio tu pale kanisani. Sasa hivi anaendesha gari. Ulikuja niona vizuri na kwa sababu hiyo hunijui. Wasiokujua watakunena wanavyoweza kwa sababu hawakujui. Lakini nataka nikwambie, hata huyo uliyekaa naye karibu hakujui vizuri, hajakuona vizuri, hakufahamu vizuri, hakuelewi vizuri. Asiyekuelewa anaweza kaongea lolote kwa sababu hakuelewi vizuri, hajajua ndoto yako ni nini, hajajua maono yako ni nini, hajajua hatima yako ni nini, kwa sababu hakujui.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Geukia jirani yako tena, mwambie unijui vizuri. Mwambie hata kama tunaimba wote kwaya unijui vizuri. Mwambie hata kama tunasali pamoja unijui vizuri. Haleluya. Unajua watu wasiotujua ndio wanajifanyaga wanajua kutuelezea. Ukiona mtu anakuelezea mimi, mwongo. Ehe. Mtikise mkono jirani yako, mwambie unijui vizuri. Mwambie shosti unijui vizuri. Wala sijidai kwamba nakujua. Tulikutana na iko siku tutaachana, hatujuani vizuri. Ndio maana.
Sijui alivaa magambuti, sijui alivaaje, sijui. Geukia jirani yako muulize, ulikutana na mimi nikiwa nimevaaje? Lakini Biblia inasema alipomuona akidhani ya kuwa ni mtunza bustani, alisema hivi, kama ni wewe umemchukua, nionyeshe ulipomweka ili nimchukue. Anamwambia Yesu, kama ni wewe uliyemchukua Yesu, nionyeshe ulipomweka ili niweze kumchukua. Kuna mtu anaweza kaa anaongea na mwili wa kwako katika sura ya nje anavyokuona, lakini hajajua mtu wa ndani ni nani. Geukia jirani yako mwambie, hujanijua mimi ni nani. Kama ni wewe, nionyeshe ulipomweka. Watu wengi wanatupiga na mateke, wanatudharau, ni kwa sababu hawajatujua sisi ni nani. Wangefunuliwa hata kidogo ndani ya mioyo yetu ya kwamba sisi ni nani. Sijui kama ninaongea na mtu hapa. Unajua kuna mtu mwingine akiwepo tu kanisani kwenu, yani hata kama yupo tu anapiga tu hivi makofi, Mungu anashuka na analeta baraka, kwa sababu hujamjua ni nani. Anasema tu yule mama anakaaga tu kimya pale.